Mambo vipi?
Safi kabisa.
Bana, kuna mambo mengi sana. Wewe ni mmoja kati ya watu ambao wana trendi sana. Unatengeneza trendi au zinakuja zenyewe?
Sijawahi kufikiria kutengeneza trend. Nafikiri kama nimewahi kutengeneza trend basi labda ilijitengeneza yenyewe. Mimi sijawahi kutengeneza trend, sijawahi kufikiria kutengeneza trend, wala sina nia wala lengo la kutengeneza trend.
Kama vijana wanakutazama na mara nyingi watu wanajiuliza, unajua mtu ana target zake. Mi baada ya miaka fulani niwe mtu fulani, baada ya miaka fulani nifanye hivi. Wewe ilitokeaje? Yaani ilitokeaje? Ulikuwa na plani au ilikuwa tu ni coincidence mara Dr. Mwaka vup huyu hapo ukaona da nimekutana na Zari basi naunganisha juu kwa juu.
Kwa maana ya kimaisha.
Yaani kwamba Dr. Mwaka hii hapa jina brand imekuwa kubwa, mimi naungana nayo, naenda nayo tajuana huko.
Yes. Mimi bwana, nachoweza kusema ni kwamba mimi nimelelewa familia ya kimaskini, nimeishi maisha ya kimaskini, naijua tabu, naijua njaa. Hiyo ndio ilinifanya nikawa na hasira. Mimi tangu mdogo na hasira sana na umaskini, siupendi umaskini. Na katika malengo yangu nilikuwa nasema nitakuja kuwa tajiri tu. Na mpaka leo nina malengo ya kuja kuwa tajiri. Lengo tu ni kwamba kwanza siutaki umaskini, siupendi na uchukia, na sipendi kuona mtu mwingine akiteswa na umaskini. Kwa hiyo hii kuwa Dr. Mwaka, kufanya kazi nyingine, kufanikiwa kwenye biashara nyingine, labda ni ile kiu yangu tu ya kutaka mafanikio. Natamani kufanikiwa. Mimi nalala usiku naota mafanikio, nikiamka nawaza mafanikio, nikitembea nafikiria mafanikio. Inafika mahala hata wake zangu wanasema, bwana wewe, mbona muda wote unaongea mambo ya kazi tu? Kwa nini wewe muda wote unawaza kazi tu? Ni kwa sababu muda wangu mwingi nautumia kufikiria mafanikio, na ndio maana naamini Mungu akipenda huko mbele nitafanikiwa.
Unasoma vitabu?
Nashukuru Mwenyezi Mungu, nasoma sana vitabu.
Unapenda kusoma kitabu gani sana sana?
Mimi nasoma vitabu vingi, na hapa katikati nilikuwa nasoma Shoe Dog. Shoe Dog ni kitabu cha yule aliyeanzisha kampuni ya Nike. Lakini nimesoma kitabu kama cha Rich Dad Poor Dad cha Robert Kiyosaki. Nimesoma kitabu cha Kill the Goliath. Nimesoma vitabu vingi. Hiki cha Rich Dad Poor Dad nilikipenda sana, ambacho nimekisoma mara nyingi sana.
Hicho nimekisoma pia. Nimekisoma pia, kimenifundisha tabia mbaya, wanasema ubahili. Kinafundisha ubahili, ni kweli?
Kinafundisha uchumi, sio ubahili. Kinafundisha uchumi.
Watu wanasema wewe bahili sana, unakuta saa nyingine au ndo uchumi wenyewe.
Kinafundisha uchumi, lakini
Tafsiri ya uchumi ndo ubahili. Inaweza kuwa tu neno sio zuri Kiswahili.
hapana, nafikiri imetafsiriwa vibaya. Uchumi ni kuchuma. Kuchuma sio ubahili. Kuchuma ni kuleta, kuchukua, kuchuma, kuvichuma vingi. Lakini sasa ina maana ukitaka uchume vizuri na uvione ulivyovichuma, lazima kuwe na namna ya kuvitunza. Maana ukivichuma usivitunze havitaonekana kama umevichuma. Ndio maana wachumi wanaonekana mabahili, ni kwa sababu anaweka jicho kwenye kile alichokichuma ili kweli mwisho wa siku aone amechuma.
Hebu tuzungumze kitu kimoja.
Naam.
Nina vitu viwili vitatu kabla turudi kwenye mambo yako personal affairs.
Naam.
Una wake wawili.
Watatu tena.
Watatu. Niombe radhi kwanza. Niombe radhi. Parking bado mtu mmoja.
Bado mmoja, naam.
Sifa zipi zilitumika kuchagua hawa?
Hakuna hata sifa moja niliyotumia.
Maana
Walikuja tu. Hii walikuja tu. Wa kwanza, yes, wa kwanza nilitazama sifa. Hii ndakupa exclusive. Wakati namuoa mke wangu wa kwanza, kipindi hicho sijisifii, siko proud sana na hiki, lakini kwa sababu ni cha ukweli, acha nikiseme leo. Nilikuwa tayari nina girlfriends watano wakati huo. Na wote walikuwa wanakuja nyumbani kwangu pamoja, wanashirikiana, huyu anapika, huyu anafua, huyu anaosha vyombo. Na katika hao, huyu ambaye ni mke wangu wa kwanza alikuwa ni miongoni mwao. Kipindi hicho nilikuwa natakiwa sasa nianze kuishi na mama yangu. Mama yangu alikuwa anaumwa, inabidi sasa nimlee mama yangu. Nikiwa bado na miaka 27 kipindi hicho. Kwa hiyo ililazimika nichague katika wale girlfriends niliokuwa nao yupi ni muoe. Kwa hiyo pale niliangalia sifa kwamba nani anaweza kumudu kumtunza mama yangu katika hawa. Kwa hiyo niliangalia yule ambaye ana sifa ya kuweza kumudu kumtunza mama yangu. Kwa hiyo niliweka sifa hiyo na ndio nikamchukua mke wangu wa kwanza. Namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka leo niko naye. Tunakaribia miaka 20 sasa. Sikufanya makosa. Lakini hawa wengine waliofuata, mke wangu wa pili, mke wangu wa tatu, ilitokea tu. Sikufikiria, sikupanga, wala sikusema naangalia sifa gani. Ila huyu wa nne anayekuja Yeye kidogo naangalia sifa. Sasa hivi natamani nipate mwanamke mrefu. Kwa hiyo nitaangalia sifa.
Anakuzidi kimo. Wewe una futi ngapi?
Nataka nizidi sana. Mimi na futi 5 na kidogo hivi. Sasa nataka mwanamke angalau mwenye futi 6, ikipungua ipungua kidogo.
Pisi kama Wema hivi.
Yule sio mrefu, nataka mrefu. Nataka mrefu.
Mrefu kama ngoja.
Yule bado kama kina, bado yule sio mrefu kama kina Happiness Magesa au Millen Magese jina lake.
Flaviana Matata. Yeah, ile.
Yes, nataka urefu ule. Mtu mrefu akipita kweli aonekane mrefu.
Kwa nini unataka mrefu?
Basi tu sina sababu ya maana. Nafsi yangu imetamani tu mwanamke mrefu.
Hebu turudi pale kwenye wale watano, wale mademu watano walikuwa wanakuja peke yao.
Narudia tena, siko proud na kile na sitamani vijana waige lile, lakini ndio yalikuwa maisha yangu.
Nataka tujifunze kitu pale. Wale walikuwa wanajuana ama walikuwa wanakuja ile kwa sababu wewe ni kijana, kwa hiyo ulikuwa unajaribu kumaintain hata wakija wasijuane, lakini wanakuja kama marafiki.
Walikuwa wanajuana na walikuwa marafiki na walikuwa wanapitiana wakija nyumbani kwangu.
Uliwezaje kumaintain watu wote wale washikaji, unajua wale kidogo wanaigo yani da.
Sijui, lakini ninachotaka kuamini kwamba wanawake wanapenda kupendwa, na mwanamke akiamini unampenda, hata ungeleta wanawake wengine 100 hawezi kukubali ile nafasi ya kupendwa aiache. Kwa hiyo hicho ndio kilichotokea, kwamba huyo yupo anaona amekuja mwenzake, kuachia ile nafasi naye hataki, inabidi tu awepo, alafu baadaye akiona kwamba mbona kaja lakini nafasi yangu mimi bado ipo, naendelea kupendwa, sijapungua kitu, anakuwepo mwingine. Lakini kipindi kile naweza kusema ilikuwa ni uvulana, zile tamaa za uvulana. Na sijisifu na sitamani itumiwe kama mfano. Sipendi vijana waishi vile nilivyoishi mimi, lakini mimi niliweza kumanage vile. Labda ndio sababu hata leo kuwa ni wake naweza kumanage hivyo hivyo, kwa sababu sio kitu kigeni katika maisha yangu.
Unakubaliana na Sheikh Pozeo anaposema ukitaka kuoa huyu sifa hizi, yani ili ubalance sifa kwa sababu unataka wanne sasa?
Labda ndio maana natamani mwanamke mrefu sasa hivi, kwa sababu wake zangu wawili ni wafupi. Mmoja ni mrefu lakini ana mwili, kwa hiyo ule urefu wake kama hauonekani. Kwa sasa hivi natamani mrefu sana, ili mfupi wa wastani niwe naye, mrefu kidogo niwe naye, mweupe ni naye, mnene mnene ni naye, mrefu sana ni naye. Basi najua tamaa ya binadamu haitoisha. Hata ningeoa 10 tamaa haitokwisha.
Kwa hiyo wanne si ndio mwisho?
Lakini nitasema sasa bwana, hapana, hawa wanne ndio nimeruhusiwa basi.
Lakini si unaweza kutaliki ukareplace.
Mimi bana na tabia moja mbaya sana. Mimi sikufundishwa kutaliki. Mimi najua kuoa, sijui kuacha.
Kwa hiyo unaweza kuoa mpaka wangapi?
Ikitokea wanne ndio mwisho kwa sheria ya dini yangu ya Kiislamu ni wanne.
Lakini bila sheria Kiafrika tuseme, turudi kwenye mila zetu sasa, kimila.
Yaani labda niseme hivi, kimila ngoja nitafsiri vizuri.
Tutafsiri kimila sasa.
Kidini ningeoa wanne. Halafu kwa sheria ya kiserikali labda ningeoa wengine wawili au watatu, alafu kimila ningeoa wengine wawili. Kwa hiyo labda ningekuwa nao 9.
Territory.
Kama sheria ingeniruhusu ya dini yangu au ya imani yangu, ningekuwa na wanawake wake 9.
King Mwaka.
Na hata hivi nasema ikitokea, maana elimu ina kila siku inaongezeka, ikitokea nikasoma nikagundua kwamba kwa mujibu wa dini yangu ya Kiislamu kumbe ipo ruhusa ya kuoa zaidi ya wanne, nitaoa zaidi ya wanne.
Unaweza kufikisha wangapi sasa maana yake?
9.
9.
9, naam.
Sasa unawawezesha, unajua kuna ile lugha wanaanza kusema labda unawasaidia wanakuwa independence au wanakuwa wanakutegemea wewe. Wanajitegemea au wanakutegemea wewe au wanakusaidia pia kurani shughuli zako.
Swali zuri sana. Tumezungumzia maadili ya dini yangu mimi ambayo inaniruhusu kuoa hawa wake wanne. Maadili yale yananitaka niwajibike kwa wale wanawake wanne. Sitakiwi kujivua yale majukumu, natakiwa niwajibike. Kwa hiyo kwanza nawajengea mazingira ya wao kuweza kujitegemea, lakini still nayatekeleza majukumu yangu kama mume. Hata kama mke wangu nimemwezesha kuchuma pesa, najua kabisa ana shilingi fulani benki. Jukumu linapokuja lazima nitoe pesa mimi mfukoni nimtekelezee lile jukumu lake. Kwa hiyo bado natekeleza majukumu yangu kama mume. Nikikwama kibinadamu, hata wao wanaona kwamba hapa mume wetu hapa leo kidogo ameteleza, amekwama, tumsaidie kwa namna hii au nyingine.
Mishe zinaendelea.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, tunaendelea vizuri sana.
Saizi kuna nini mwaka huu?
Sasa hivi mwaka huu tumezindua virutubisho maalum kwa ajili ya magonjwa sugu au magonjwa yasiyoambukiza kama vile moyo, shinikizo la damu, kisukari, lakini sambamba na matatizo ya mfumo wa upumuaji pamoja na mafua makali au homa ya mafua makali pamoja na kifua inayoitwa Nivido. Lakini pia tumezindua kitu kinachoitwa Nyungu Mkononi. Nyungu Mkononi ni dawa moja ambayo inaitwa E7, ni mchanganyiko wa mafuta tete au essential oils, ambayo ni chupa ndogo unaweza kutembea nayo mfukoni tu. Ukitaka kujifukiza, chukua maji ya moto, tia kwenye kikombe, unadondoshea matone matatu, unanusa, tayari umeshajifukiza, unajisikia fresh.
Mchezo umeisha.
Kwa hiyo unatembea nayo mfukoni, unaweza kutembea nayo mkononi, ndio maana tunaita ni Nyungu Mkononi. Inapatikana Fua Plan International peke yake, inapatikana kwa Dr. Mwaka peke yake. Nyungu Mkononi, ulizia, nenda famasi yoyote, ulizia Nyungu Mkononi au ulizia E7 utaipata.
Umezungumza mambo ya tiba tiba haya, nimekumbuka wewe una wake wengi. Alafu hapa ukipita pita mtaani kuna tatizo la watu hizi mambo ya wanaume, yani kwamba wewe wanne unawezaje kumudu wakati watu wengine mmoja tu analalamikiwa?
Ehe, mambo yetu yale. Nabii Suleiman alikuwa na wake 700 na alikuwa anawamudu wote.
Ule nabii sasa umeanza kuzungumza unaturudisha nyuma.
Tuanzie huko. Ndio maana nabii nabii, ndio maana kwa sababu mimi sio nabii naweza kumudu mpaka wanne.
Wewe sio nabii lakini lazima tuweke sawa.
Na wewe pia unaweza kumudu mpaka wanne, lakini kama umejiua mwenyewe kwa kula vyakula visivyostahili, vyakula ambavyo havifati kanuni za afya, vyakula ambavyo haviongezi virutubisho muhimu kwenye mwili wako, utakuwa dhaifu tu. Lakini mimi ninachoshukuru Mwenyezi Mungu ni kwamba kwanza ninafanya sana mazoezi. Na niwaambie wanaume, mazoezi ni muhimu sana kwa sababu ya ili iongeze mzunguko wako wa damu. Viungo vyetu baba sisi havinaga mfupa, vina mishipa ya damu. Uimara wa viungo vyetu sisi ni ujazo wa damu.
Kwa hiyo ndo siri, sio mabango yale ya barabarani.
Fanya mazoezi, mzunguko wako wa damu uwe mzuri ili viungo viweze kujaa damu ya kutosha, viwe imara. Pili, kula vyakula vyenye kuongeza sana damu, kula vyakula vyenye kuongeza virutubisho. Epuka mafuta mengi, epuka sukari nyingi, epuka vyakula vya wanga kupita kiasi. Utamudu mchezo vizuri, hata ukiletewa zaidi ya wanne mambo yanaenda vizuri tu.
Wanawake wanakaangiza sana. Ukikuta wamekukaangizia unafanyaje wewe?
Wanafanya hivyo na hata wake zangu huwa wanafanya, wanashindana mashindano.
Unafanyaje sasa wewe?
Ninachofanya ni kwamba nawaelimisha, bwana hii fanya, lakini mimi itaniua, kesho utanicheka wewe. Hii hebu punguza kidogo, hii ongeza hiki.
Ah. Kwa hiyo zile zamu unapambana nazo, lakini kwamba nyumba hii nyumba au wanakaa nyumba moja.
Sana sana uzuri wameshanijua. Hapana, kila mmoja anaishi kwenye nyumba yake.
Kwa hiyo mzee una rotation.
Mara chache huwa na kamzunguko fulani. Tena rotation yangu inahitaji kupanda ndege sababu wengine wanaishi nje ya nchi.
Hii ya kitajiri sana. Hebu twende kwanza tutembee kidogo kidogo.
Hamna, sio ya kitajiri, ya kibishi tu, ni ubishi tu, hakuna utajiri.
Ya kibisi. Ah.
Hamna, ubishi tu na ukorofi.
Bana, kuna maendeleo yanaendelea hii nchi. Hizi stories unaonaje? Wewe umetembea tembea sana.
Naam.
Hebu tuwe wa kweli kidogo.
Naam.
Unaonaje mambo ya sima, ujenzi ujenzi manini?
Mimi niseme kwamba nampongeza sana Mheshimiwa Rais John Magufuli. Nchi yetu imebadilika. Mimi nimezoea kuona flyovers, madaraja makubwa, nimezoea kuona barabara safi nzuri smart nchi za wenzetu. Leo hii unakatiza Ubungo utafikiri uko Dubai. Unakatiza hapa Tazara utafikiri uko China. Sasa hivi ukipita barabara zote kuna foleni kwa sababu zinajengwa. Ukipita Mwenge wanajenga, ukipita Sinza wanajenga, ukipita Kinondoni wanajenga. Kwa hiyo ujenzi wa namna hiyo kwanza unaboresha mazingira yetu sisi, mizunguko yetu itakuwa nyepesi, lakini pia tutaanza kusikia raha kuishi kwetu, na hata zile mentality za kuona pazuri ni nje tu zitaondoka. Kwa hiyo mimi nipongeze serikali ya awamu ya 5, lakini pia hata serikali zilizotangulia kuhakikisha kwamba nchi yetu inakuwa kama zinavyoenda kuwa nchi za wenzetu, na leo hii tumekuwa mahala pazuri sana pa kujivunia.
Niambie, unasikiliza Bongo Flava?
Yes, of course.
Hebu niambie ngoma tano ambazo unazipenda leo kwenye Milazo, ndio ngoma zetu ambazo zinaanzisha show. Aha. Niko na Dr. Mwaka ananiambia Bongo Flava napenda kwanza.
Bongo Flava nyimbo ya kwanza kabisa ni ya zamani kidogo, inaitwa Je, Utanipenda? Na mimi nakuuliza, no.
Mike T.
Je, Utanipenda imefanywa na Diamond Platnumz. Na mimi ya juzi juzi ya acha ile, kuna hii hapa Je Utanipenda ya juzi hapa ya Diamond Platnumz.
Ah, unasema hiyo sio ya zamani sasa. Je, utanipenda nini sipong'ara? Hiyo Mike T. Wewe unataka ya juzi ya Diamond Platnumz.
Namuuliza tu mke wa nne ambaye nakusudia kumuoa sasa hivi, ukija na wenzako tayari, je utanipenda?
Yeah. Wife to be, wife to be, Dr. Mwaka anakuuliza utampenda. Ehe, ngoma nyingine.
Lakini ya pili ni nyimbo ya mtoto wa Diamond Platnumz. Mimi namuita mtoto kwa sababu yeye ndo aliyemkuza, ndo aliyemnyanyua. Anaitwa Harmonize, inaitwa Wapo.
Yeah.
Na kweli aliyozungumza humu ndani wapo.
Wapo. Masnitch, masnitch.
Wapo ambao wanaonesha kukupenda lakini hafurahii mafanikio yako.
Dokta sema tu masnitch, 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 mnasikia?
Wapo. Mimi nazungumza hivyo. Wapo. Naambia vijana unapoishi, unapopambana, jua watu wa namna hiyo wapo. Sio kila atakaye kuchekea kwamba kweli ana nia ya kukusaidia. Hao watu wapo.
Yeah.
Lakini nyingine inatoka kwa mtoto wa Kigoma pia, anaitwa Ali Kiba.
Yeah. King Kiba. Yeah.
Aje.
Ni nyimbo ambayo ilikuwa inanikuna sana enzi zake. Aje.
Ulisikiliza mara ngapi siku imetoka?
Yaise, nafikiri nilikuwa narudia na kurudia na kurudia, sikumbuki idadi, lakini nilirudia mara nyingi sana nyimbo ya Aje. Na nyimbo nyingine ya hapa karibuni ambayo kidogo nakuwa naisikia sana ni ya huyu kijana anaitwa Mbosso.
Mbosso Khan, Mshedede,
Mbosso Khan anasema anadekezwa. Mimi wake zangu mashallah wananidekeza.
nadekezwa, kudadeki.
Kwa hiyo anapozungumza hivyo huwa ni kama vile anaigusa nafsi yangu, yani anaongea kitu ambacho kweli kipo kwenye maisha yangu.
E bana, mmesikia lakini?
Wanawake wananidekeza na natamani kila mwanamume angepata wanawake ambao wanaweza kumdekeza vizuri. Hii ni nyimbo ambayo huwa naisikiliza pia mara kwa mara.
E bana, tuwapige bango basi. Tuwapige bango kwa ujumbe mfupi.
Kwa ujumbe mfupi.
Waambie wapige bango kitaa. Maneno mazuri, maneno mazito, ukweli kidogo au chumvi kali.
Mimi naomba niongee ukweli mmoja hivi. Kuna kamsemo hapa katikati kametrendi sana. Ka kijana mmoja anasema, oh, wanawake wanapenda sana pesa.
Twenzetu.
Lakini na mimi niseme hivi, vijana
Vijana walikuwa wanasema hatuhongi tunanunua tofali.
sasa kama mnanunua tofali, basi na wao pia wameamua hawatoi siku hizi. Sasa mtaamua mfanyeje huko mtaani kwenu? Kama mtaamua kununua sabuni au mtaamua kufanyaje? Kwa sababu ukisema mwanamke anapenda pesa, umejuaje anapenda pesa kama wewe hujaenda kumtamani kutaka ngono?
Haya ndo maisha yetu sisi. Mimi nilikuwa na Dr. Mwaka, naitwa Mzee wa Mikito kama kawaida. Milazo inaendelea kwa hewa, au sio? Tuko na Dr. Mwaka hapa.
Usiseme mwanamke anapenda pesa wakati wewe ndio ulianza kwenda kumtaka kile unachokitaka wewe.
Au sio? Tumepiga story, sina shaka umemuelewa Dr. Mwaka. Mimi nimemuelewa kama vile dishi limegonga namna gani. Asante, usisahau kusubscribe Mzee wa Mikito. Niko na Dr. Mwaka, mtu mbadi mwenyewe Mwaisa. Bana, poa mwanangu.
Shukrani sana.
Sawa. Nipe tano kwanza. Sasa.
Mzee wa Mikito Nunu.